Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni ama tutajifunza kwa pamoja namna ya kutengeneza hii ni mishikaki ama nyama kwa kutumia microwave. Niliona hii video nikaamua nijaribu na mimi kupika kwa kutumia microwave. Kutakuwa na series ya video za microwave ambazo zitakuja, mapishi mbalimbali na namna ya kutumia kusafisha. Kwa hiyo stick, unasahau kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Okay. Kwa hiyo nimeanza nyama nimekatakata vizuri, then nikaimarinate na manjano, nikatumia pilipili nyekundu, tangawizi na kitunguu swaumu pamoja na chumvi. Nikaweka na limao robo, ambayo hii ilikuwa lina maji ya kutosha, maana nimetumia robo, ingekuwa halina maji ya kutosha ningetumia nusu. Nikaweka na mafuta kijiko kimoja cha chakula cha mafuta. Nimeweka pia na unga wa kitunguu swaumu. Sio lazima kutumia viungo vyote nilivyovitumia, lakini unaweza ukatumia baadhi. Utachanganya vizuri. Baada ya hapo nitatumia hivi vijiti hivi vya mishikaki kuweka hizo nyama. Okay? Kwa hiyo nimeweka nyama kwenye hivyo vijiti vya mishikaki. Ukishaweka nyama vizuri kwenye hivyo vijiti, kinachofuata utafunika vizuri hiyo nyama, then utaacha imarinate. Unaweza ukaiacha imarinate usiku kucha, ama kama mimi nilichofanya niliacha imarinate kwa muda wa masaa 6 tu. Kwa hiyo ni kwenye kama saa tatu, saa tatu ndo nilianza. Kwenye saa 9 nadhani ndo nikaanza kuchoma. Okay, kwa baada ya hapo kama mnavyoona nitafunikia then tutaacha. Sasa microwave ninayotumia ndo hii hapa. Hizi ndio menu, ndo button ambazo zipo kwenye microwave yangu. Nimeona watu ambao wana more buttons, yani wana more options, means wanaweza kufanya a lot of things kwa kutumia microwave yao. Hii ni microwave oven. Okay. So nitakachoanza ni kama preheat, nimeipasha kwa muda tu wa dakika kama dakika 5. Baada ya hapo kama mnavyoona sasa nitatoa zile nyama hivyo hapo, nimemarinate vizuri, viungo vimeingia vizuri ndani. Hii chuma inakuja na microwave. Nilivyonunua microwave nilinunua pamoja na hii chuma. By the way, nataka niseme tena hii ni microwave oven. Nadhani kuna tofauti between microwave na kuna tofauti ya microwaves by the way, lakini hii ni microwave oven. Okay? Baada hapo nitaweka sasa zile nyama, nitaweka na hiyo sahani kwa chini kwa ajili ya kama ikiwa ina drip michuzi nini itokee tu iweke kwenye hiyo sahani. Okay? Baada ya hapo nitaweka sasa, nitafungua microwave niweke hiyo nyama kwa ndani. Kuna button kabisa, kuna microwaves ambazo zina button zinaonyesha hapa sehemu ya pizza, sehemu ya rice, kuna zinazoonyesha, lakini yangu haina hivyo, lakini ina sehemu ya grill inayo. Kwa hiyo nitatumia hiyo button ku grill. Nitaseti vizuri, nitaseti na muda. Niliseti muda almost dakika 15, lakini niliseti yes dakika 15. Baada hapo nilikuwa nachungulia chungulia hadi nione kama mambo yanaenda sawa. Baada ya muda nitakachofanya nitatoa. Okay? Kwa hiyo nyama ilikuwa iko hivyo. Jitahidi usije ukabonyeza sehemu ya kupasha kwa sababu haitapika sehemu ya kupasha, wala sehemu ya kuyayusha ile kudefrost haitapika. Jitahidi wewe una hii button ya kugrill, then ndio itakavyopika vizuri hii nyama. Kama mnavyoona, sikuipenda nyama sana, ilikuwa imeiva vizuri kwa nzuri, lakini haikuwa juicy, ilikuwa kama imekauka. Okay? Which is unaweza ukala. Sio kwamba hailiki, inalika, lakini nadhani kuna namna niliseti moto ukawa mkubwa zaidi, kwa hiyo ikawa imekausha, haikuwa juicy juicy. Lakini asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umejifunza kitu usisahau kulike, kama ni mgeni subscribe. Kama kawaida mimi na tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.